Shoga yangu kachukua mwanaume wa mtu, kalogwa na blidi mwanzo mwisho. Shoga kindoo, mchana tupo kindoo. Na muda huo maisha yangu yenyewe magumu. Kula yangu yenyewe inanishinda, nikakaa nimseme mtu inahusu nini? Ha, hivi mnaona dada, hivi unaona mwili wangu wenyewe kusema mtu? Sina muda huo dadangu, maisha yangu yenyewe magumu. Hapo unavyoniona, nikakaa nimseme mtu inanihusu? Inahusu. Akasema kaa, naondoka pale na aibu mwalimu. Aibu imenitawala mimi. Sioni cha kufanya. Mtoto huyu kanishinda mwenzenu, kanishinda nyumbani si nyumbani, shuleni si shuleni, kanishinda dadangu. Ah, shoga yangu we. Acha tu. Mimi namuonea hadi huruma. Sijui hata nisemeje dadangu. Kwa sababu mimi najiuliza. Mimi mwenyewe najua nimepigiwa simu majuzi kati ndio naambiwa hizo habari. Kwamba huyu mtu yuko magereza. Sasa nikajiuliza, magereza tena kutoka Kongomani huko paka magereza akafuata nini?
Mambo vipi mtazamaji wetu wa Nexus TV, na hiki ni kipindi chetu cha udambudambu wa kitaa. Anawaletea kipindi hiki si mwingine ni mimi Yusta Laurent, ukipenda niite Fukunyuku wa mtaa. Sipatikani sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapa hapa Nexus TV, na tupo kwa ajili ya kukuletea ladha tofauti tofauti. Na leo hii tupo pande za Kibeberu, tumekuja kupiga stori mbili tatu na wakazi wa Kibeberu. Na hapa ndipo na mwenyeji wangu anaitwa Maria Ndimu Mkatashombo. Basi twende tukamsikilize anasemaje, twende tukamsikilize ladha gani anayotupa kwenye mtaa huu. Mambo vipi Maria?
Safi za kwako.
Poa, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Kwema, mbona kama umepoa poa shogangu, unaumwa?
Ah, shogangu na majanga tu hapa.
Majanga gani tena shogangu?
Leo asubuhi mwezi nikaenda shuleni, nimeitwa shuleni huko. Shuleni kwa mwanangu huko.
Kuna nini tena?
Ah, matukio ya watoto haya shogangu, acha tu. Yaani hapa nipo sina raha, sina amani. Maana jiona kama vile na mikosi vile, kuzaa kutoa changu basi nimekuwa shida.
Ina maana kuna tukio gani kubwa huko?
Shogangu, mwanangu nimeitwa leo shuleni asubuhi na mwalimu. Kuitwa shuleni leo, shida ya mwanangu kubwa, mwalimu anaandika ubaoni, mwenzangu anachukua vimbegu, vijiwa anampiga navyo mgongoni gudu. Vipi? Ukiulizwa vipi, hasemi. Una shida gani? Hasemi. Kumbe wiki nzima anaambiwa muite mzazi wako, haiti. Mpaka kuipewa barua jana. Ndio mimi kwenda shuleni. Hivi kweli jamani wenzangu mlivyozaa ndio imekuwa hivyo? Mimi nashinda hata kuelewa, mwenzenu mnisaidie.
Sasa kama wewe mzazi unalalamika hivyo, je na walimu inakuwaje? Ina maana huyu mtoto wewe amekushinda, si ndio?
Ah, yani amenishinda. Yaani sio kidogo dadangu. Maana sio paka nyumbani. Sio shuleni tu, nyumbani napo hivyo hivyo mtihani. Unajua mtihani? Je, juzi tu hapa nilikuwa nalia. Chumbani mie lie, mwenzio lie kwa sababu huyu mtoto. Leo tena shuleni anaenda kupiga walimu. Sasa kazi ya kupiga walimu sasa itakuja kunipiga na mie. Maana kama walimu wanapiga mimi nitakosa kupigwa ndani.
Kwani mwanao anasoma darasa ngapi?
La tano shogangu. La tano hilo kaingia mwaka huu.
Kwa hiyo mtoto bado ni mdogo, umri wake ni mdogo, na kwanza ndio yuko darasa la 5. Ina maana anakushinda bado mapema kiasi hichi.
Shogangu ana tabia vya utukutu. Unajua utukutu? Ni mtukutu mtoto huyo wa chini chini, huwezi kumzania. Dadangu acha. Yaani natamani hata niende sijui kituo cha polisi nimpeleke huu. Nipumue.
Kwani ina maana hapa babake hayupo?
Shogangu babake anadanga huyo. Hivi naye baba yule, baba jina, mradi anaitwa baba tu. Anadanga. Hapa sijui kaniambia sijui yupo Tandika sijui. Yuko Tandika. Sasa nafikiri kuna baba tena hapa. Niko mimi tu singomaza.
Kwa hiyo usingumaza wako huo shoga yangu ndio unakushinda kumlea mtoto paka anafanya vituko shule, anapiga walimu siku zote hizi, anaitwa, anawaambia alete, apeleke mzazi, aleti, paka leo hii imefika hatua ya kwenda wewe mwenyewe ndio ukayakuta. Ina maana mtoto mahudhurio ya shule uyafuatilii.
Shoga yangu nafuatilia. Kufuatilia nafikiri sifuatilii shoga yangu. Nafuatilia vizuri ila shida ni nini unajua inakujaje? Mtoto mfuatilie shule, hawe naye anafanyaje? Ana mwelekeo. Mtoto anamfuatilia shule, mtoto mwelekeo hana. Kila kitu shida. Ukimwambia vipi mbona kuandika uandike shuleni, anakuambia mama maisha yako yenyewe magumu. Mimi nitaandikaje? Bwana kakae pale pale nikakae pale na nili Vingunguti pale niuzege karanga nikuletege 200 300. Sasa kuna kazi tena hapo, mtoto anaongea namna hiyo. Kusoma kuna kusoma tena hapo. Shoga hamna kusoma tena hapo. Oh.
Kazi ipo shoga yangu, na kazi mtihani mrefu.
Huyo mtoto ni wa kike wa kiume?
Wa kiume. Dume mama. Dume la mbegu. Kwa hiyo kidole likishuka hapa unasikia D. Kama linguruwe limeshuka. Oh.
Ndio anayekupa changamoto zote hizo.
Acha shoga yangu, na mtihani mimi. Na mtihani. Na hivi nalala chumba kimoja shoga yangu. Na mtihani mimi mwenzenu. Naogopa siku asija kanishikia panga mule ndani. Nitamuita nani? Majirani wenyewe hapo kila mtu kila kilango chake kocha kocha kocha. Nitaita nani mimi aje nisaidie? He. Mwenye hitaji na mtoto aje mchukue tu jamani anisaidie mwenzenu mie. Wake naona nateseka na huyo mtoto mmoja.
Huu ni mtihani shoga yangu. Tuachane na shoga yangu, nimesikia hapa mwaka mpya limetokea balaa hapa shoga yangu. Hebu niambie balaa gani? Maana ulikuwa uonekani, upatikani. Nimekusaka kwa hadi na uvumba lakini sikupati shoga yangu. Hebu niambie.
Shoga yangu mwaka huu. Mwaka huu kweli umeingia vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu alhamdulillah. Umeingia vizuri shoga yangu. Hapa kuna mitaa hiyo miwili. Magore na hapa Kibeberu. Shoga tuliungana. Tuliungana tukawa kitu hicho. Tulicheza Kigoma shoga yangu. Kigoma cha usiku usiku. Unajua kile cha usiku walichokatazaga maaskari kile. Ndio tumekicheza shoga yangu hapa usiku wa manane kama hatuna akili nzuri. Ghafla si ikapita defender. Shoga acha tutolewe nduki. Tulitolewa nduki shoga yangu. Mbio mbio gani? Tunashindana na defender shoga yangu. Sisi mbele, defender nyuma. Kwani defender ilitupata? Defender inakaza mwendo na sisi tunakaza mwendo, ama nduki nduki. Mpaka askari akasema stop. Hao watu hawezi.
Shoga yangu hebu kwanza nyamaza. Maana mnacheka kama mazuri. Kwa hiyo wenyewe mna mbio gani ya kuishinda defender jamani? Au ndio mnaleta mambo yenu ya uswahilini?
Shoga yangu, usituone asubuhi tunajipula. Mziki wetu ni mrefu. Wa kushindana sisi hawezi. Hiyo defender tu yenyewe imenyosha mikono juu. Sembuse mtu baki. Ha! Shoga tulitoa nduki hilo vumbi, yaani unaona vumbi tu, uone miguu. Vumbi, askari mwenyewe stop. Tuache hao. Tuache, tumeshawashinda, waacheni tu, wameshashindikana hao. Wenyewe wamerudisha gari nyuma. Sisi tumeendelea na shughuli yetu mpaka asubuhi. Asubuhi mimi naamka na kichwa kimejaa pombe, sielewi. Saa hii saa ngapi sijui, saa hii saa ngapi. Pombe imejaa kichwani. Ila huwezi amini dadangu, nililia. Nililia hiyo siku sijapata kuona.
Sasa kilichokuuliza kitu gani?
Kwa sababu nikiangalia maisha yangu magumu, kila mwaka unaoingia sioni chochote ninachopata. 0 0. Ukienda kuomba kazi ndio mtihani, unaambiwa uende sijui na sijui vyeti gani vinaitwa vile, sijui VCC, sijui VCDD. Sasa mimi nikiangalia vitu sina. Shule yangu darasa la 4. Wewe ukaniambia nije sijui na VCDD, sijui VC, mimi ni wapi na wapi? Wewe unanipa kazi nipe. Kama unipi niambie tu bwana kazi hakuna. Lakini mtu akwambia uje sijui na CD, sijui na VCDD, wapi na wapi, mimi na wapi, mimi na wapi. Mikono yangu ndo nafanya kazi. Karatasi nafanya kazi. Yaani mimi nashangaa sana jamani, Tanzania tunapata shida. Kuhusu swala la kazi dadangu, tunapata shida. Kwa acha tu nilie, nililia sana, niliumia. Ukiangalia vitu vidogo vina nyumba, vina magari. Wewe unashindwa nini? Mimi nashindwa nini? Shida nini? Ni shida kazi, hatuna hela. Kwa hiyo unakuta mwingine anadanga. Bora akadange ili apate hela. Maana sipo mwingine hapendi kudanga, unajua? Kila mtu hapendi kudanga. Kuna mtu anayependa kudanga au kuchukua naume za watu hapendi. Ila kutokana nini? Hana kazi ya kuingiza kipato. Fungua biashara hapo, mama, kuna mabukula. Kazi haifanyiki, biashara haiuziki. Unadorora mama, kama uonekani, kama unauza mawe. Kama unauza kachori unaonekana unauza mawe. Shoga yangu, wewe unaweza?
Kwa hiyo ina maana mtaa huu una wachawi sana.
Dada acha tena usiseme, maana ukikusikia hapa unaweza kaondoka na nili na mguu mmoja.
Ina maana ni kiboko mtaa huu eh?
Acha tena temamate tu.
Kwani wao ulifungua biashara gani?
Shoga yangu nilifungua miogo miogo hapo Kibeberu hapo. Shoga yangu miogo haiuziki. Inakutazama ngii. Ukiuza 1000 unashukuru Mungu umeuza. Ninapokuambia.
Hiyo balaa jamani. Sasa kwa hiyo mtaa huu ina maana mbona una mtaa huu unaonekana ni mtaa mzuri, mstaarabu, una mambo ya kimya kimya. Kumbe una mambo ya moto kiasi hichi.
We, dadangu, mtaa una mambo mengi.
Mtaa huu umekaa kimya lakini una mambo mengi huu mtaa dadangu wewe. Kwanza mimi nakushauri tu, yaani kwenye mitaa yote bora ukapange huko Oysterbay huko, kwa kina Diamond huko, unajua kwa kina Zuchu Zuchu. Lakini huku dadangu hata sikushauri. Ila mimi kwa sababu mimi nimeshazoea kwa kitoka kidogo nakuta miguu ya kuku hapo, viutumbo vinavyopenda. Lakini kunyeka kwenye geti kali siwezi. Sikufichi.
Kwa sababu umezoea kudanga, kuzurura, kutembea.
Ukitoka hapo unaita mama fulani, anakuitikia ndo ninapopendaga mwenzio. Lakini uniite kwenye geti ngi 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 ngi, hamna hata sehemu ya kwenda kupiga story, hata tu ile naomba chumvi hamna. Aka mimi sijazoea mwenzio. Nishazoea kelele kelele kama hivi, ukikaa kidogo ushapigwa hivi. Napenda kweli mwenzio yani, acha tu.
Kwa hiyo kumbe wewe unapenda ukorofi eh?
Shoga yangu wewe acha. Vigodoro vikipita kinki kinki Kigoma ushajiunga. Yaani raha burudani. Lakini unipeke sijui uswahilini mpaka uletee kadi. Ah, siwezi mimi mwenzio, nishazoea vigoma. Siwezi.
Na nilisikia shoga yangu ulikuwa na shughuli kabambe mtaa huu, ulifunga mwaka, ulifunga mtaa. Mbona kuniita shoga yangu na mimi nikawa wote? Tukala wote shughuli hiyo, tukafunga wote mtaa. Umekula kimya kimya.
Shoga yangu. Shughuli ile na wewe mwenzangu unavyokuwa mstaarabu hivyo kweli ungeiweza eh? Kucheza kigoma mpaka vumbi kwenye kope unaweza? Eh? Kumtunza mtu 200,000 unaweza 300,000? Maana unamtunza mtu 200,000 unaenda kukopa, yani unaenda kukopa nanili mikopo ya watu kule. Mikopo ile unaita mikopo ya nini ile? Mikopo ya watu ile. Unaenda kumtunza mtu kwenye kigoma chake. Wewe unaweza shogangu? Eh?
Kwa hiyo huku mambo ya kutunzana lazima ukope vitu.
Ah, sasa wewe ndani mimi sina mimi ndani kwangu sina kabati. Lakini kwa ili nionekane mbele za watu naenda kuchukua kabati zuri, naenda kumtunza mtu mama mbele. Kumbe ndani sina hata kitu. Nikitoka hapo baada ya wiki mbili naanza kudaiwa. Naingia chumba hiki najificha, naingia chumba hiki najificha. Kesho tukikutana, jamani mwenzenu naumwa, sijui wananisamee, kesho kutwa nikipata napeleka, kesho kutwa hivyo hivyo mpaka namaliza. Nishazoea mwenzio.
Kwa hiyo maisha yao wewe umealizika.
Ah, nimesharidhika shoga yangu. Sasa unajua nataka nini hivyo? Yaani nimeridhika na maisha yangu, burudani yani. Yaani safi kabisa. Akiwa unipeleke uzunguni? Ah, shoga yangu siwezi. Yaani siwezi kweli kabisa. Siwezi. Nishazoea maisha yangu haya.
Basi na ndio maana watoto wa mtaa wote wani wana mambo ya ekaeka kama wazazi wao.
Ah, usiseme watoto mpaka vitukuu. Vitukuu vimeshindikana. Unasema watoto? Eh. Wewe mtoto tu yupo darasa la kwanza kila kitu anakiweza. Wewe mtu mzima hata vingine huvijui, lakini mtoto mdogo anavijua. Sasa utajiuliza akavipata wapi? Ndio utajua hapa mtaani kuna walimu. Walimu watoto mpaka watu wazima wapo. Oh. He. Acha tu dadangu, usiseme.
Vipi na huyu mzazi mwenzio nasikia yupo magereza amefungwa, amekutwa na nini?
Ah. Shoga yangu we. Acha tu. Mimi namuonea hadi huruma. Sijui hata nisemeje dadangu. Kwa sababu mimi najiuliza. Mimi mwenyewe najua nimepigiwa simu majuzi kati ndio naambiwa hizo habari. Kwamba huyu mtu yuko magereza. Sasa nikajiuliza magereza tena kutoka Kongomani huko paka magereza akafuata nini? Oh? Sijui alichukua sijui gari la watu kwenda kujipostisha gari lile limechukuliwa, yani kaibiwa gari. Yeye kaiba na yeye kaibiwa. Kwa kakutana na wajanja wenzie, umefanyaje? Sasa nikajiuliza sasa hapo ndo vizuri asitoke, bora akae huko huko ndani huko ili mimi nipumue. Maana alikuwa ananitambia kwenye smartphone shogangu kila siku anaposti demu mpya. Mwenye makalio, mwenye ipsi, mfupi, mrefu. Shogangu nilikuwa naumia roho kila siku. Mwache bwana alale kule kule ndo kuzuri.
Kwa hiyo kumbe bado ulikuwa unampenda mzazi mwenzio.
Ah, nampenda sana, nitafanyaje tena, ndo hivyo. Alikuwa nanili vizuri. Sasa nitafanyaje tena?
Na ndio yameshatokea.
Ndio hivyo sasa nitafanyaje tena?
Sasa sio umhangaikie mzazi mwenzio akatoka mkaishi pamoja, mkalea mtoto pamoja. Si unaona sasa hivi mtoto anavyokusumbua kafika darasa la 5 tena ni wa kiume. Ni bora mtoto alelewe kwenye mazingira ya wazazi ya pande zote mbili. Bora ufanye hivyo, umsaidie mzazi mwenzio aweze kutoka ili muweze kulea mtoto wenu.
Ah. Kwa kweli kwenye biashara hiyo siwezi. Kwa sababu mwenyewe kula tu inanishinda. Haya, naenda kumtoa nini? Naenda kumtoa kitu gani dada yangu, hebu niambie.
Yule na ndugu zake wana hela, wana pesa. Yule hawezi kukaa ndani, atatoka tu. Yaani mwezi wa wish anatoka. Hata akai ndani yule.
Ina maana tangu apelekwe ndani hujawahi kumuona hata siku moja?
Hata siku moja shoga yangu nimesikia sikia tu juu juu. Sio jua tena kuna mashemeji wanafiki wanafiki wale. Wanakupa michongo michongo. Ndio hivyo napata habari tu. Lakini najua tu hii wiki hizi akai sana, mbona anataka kutoka yule. Anatoka vizuri, tutaonana tena hapa hapa. Na hapa kwangu atakuja.
Hapa kwako panaitwa?
Kibeberu. Mtaa wa Kibeberu.
Ili jina la mtaa wa Kibeberu nani kalitunga au limekuja kujaje? Maana ili jina kwetu ni geni, mtaa wa Kibeberu. Na ni mbali toka tulipotoka mpaka tulipofika hapa. Ili jina ni mtu alikuwa anaitwa jina hilo au ni mtaa tu umetungwa jina hilo? Naomba tufafanulie.
Kuna mtu alikuwa anapenda sana kuuza miwa. Alikuwa anauza pale stendi Kibeberu. Huyo mtu alikuwa anapenda sana ile akikaribisha wateja ile. Unakuta anakaribisha mteja kwa mfano, karibu miwa, karibuni miwa, karibuni miwa, mia miwa miwa miwa. Utamkuta ana kwenye kulembesha pale. Utasikia me me. Kwa ndio maana akamweka jina Kibeberu. Kwa akamwita Kibeberu, Kibeberu. Mwisho siku mtaa umekuwa nini? Kibeberu. Kwa ndio tumeutunga hivi.
Kwa hiyo kutokana na jina hilo la huyo mtu na mambo yake alikuwa anafanya, kwa hiyo mtaa wote mkauita Kibeberu.
Kwa sababu ya yule ndo kachipua jimbo hilo la Kibeberu.
Jamani, ndugu watazamaji wetu wa Nexus TV, na haya ndio mambo yaliyotokea kwenye mtaa huu wa Kibeberu, na huu ndio udambudambu uliotokea kwenye mtaa wa Kibeberu, na huyu ndio Maria Ndimu Mkatashombo anakuambia ukimvaa amekuvaa, hakuachi chochote wala hakuogopi chochote. Ndugu mtazamaji wetu wa Nexus TV, asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na TikTok. Pia usisahau kutembelea chaneli yetu pendwa ya Nexus TV TZ, utakuwa umetisha kinyama. Nexus TV, mambo ni moto. Karibuni tena. Asanteni. Maria Ndimu Mkatashombo,
Ndio.
nasikia ugonjwa wa macho umetawala sana katika kijiwe chenu hiki, kweli?
Shoga yangu acha. Kama unavyotuona watu wanaumwa macho. Macho yanauma vibaya. Mtu anakuambia anaumwa macho na kichwa pia. Mwingine macho anachoma choma, mwingine yana michanga. Michanga hayana, ila macho yanauma mpaka yanavimba. Mtu ukimuuliza asubuhi, akiamka asubuhi unasema huyu kapigwa na mumewe. Kumbe hamna mama, mtu macho yanatoa tongo tongo. Tongo tongo moja ziwa. Ndugu yangu mimi nashukuru Mungu yamenipitia mbali. Mimi na group O shoga. Group O ndo limenisaidia mimi. Mpaka macho hayanijii. Kwanza nikimwona mtu tu na macho tovu, simwangalii macho yangu yako hivi. Simwangalii usoni shoga yangu, naogopa. Kwa sababu ugonjwa ule sio mzuri. Yaani ule ugonjwa sio mzuri shoga yangu. Ila naona hata wewe kidogo naona sio mbaya. Sio imekupitia mbao ndo naona kama naanza anza.
Na mimi tena ina maana hamna. Hii ni tu ni hali ya upepo. Usijue hata kama unasema kwamba macho haya wewe group O hawezi kukupata. Huu ni upepo, ni upepo. Upepo huu ni kama corona. Kwa hiyo unaweza kusema sikupate, kesho asubuhi ukiamka yanaweza kukupata. Unawacheka wenzio, kesho asubuhi ukiamka na wewe yanakupata. Haya na wewe yatakukuta, inakuwaje?
Nitashukuru Mungu sasa nitafanya wakati ushanikuta. Kitu kishakukuta umekukuta. Uwezi tena ukasema eti jamani utafanya kitu gani? Kwa sababu unaambia macho haya hayana dawa. Dawa yake ya ume, ya kuume, ya kutofuge inapoa yenyewe. Yaani dawa gani? Dawa hamna. Mara wengine wanasema majani ya chai, chemsha chai mpaka iwe ya nyeusi ndio uweke. Mwingine sijui utomvu utomvu. Kila mtu anakuambia hadithi yake. Mwingine sijui toa kamasi ile jepesi jepesi paka paka. Sasa ni kamasi jamani, watakututoa nanili, kututoa ute wa macho. Kweli ni kamasi likae kwenye macho.
Huyo aliongea hivyo ni dokta au ni mtu tu?
Mtu tu dadangu. Yaani mtu yuko kushauri kwamba bwana zako naumwa kitu fulani. Tumia na nini ndula ndula. Umeona eh? Sasa yeye akakwambia chukua kamasi weka kwenye macho. Sasa kweli jamani kamasi ndio dawa. Au dawa ndio dawa zetu za siku hizi. Mimi nashindwa kuelewa dadangu. Au madokta basi watueleze vizuri dawa ya macho ni kitu gani, maana tunaumia macho jamani.
Na hivi vipi hivi siku mbili tatu hizi mvua zimenyesha, nasikia huku kwenu kulikuwa na mafuriko, mto ulipasua, ulikuja maji yalikuja hadi kwenye nyumba za watu. Ni kweli na wewe ulinusurika shogangu?
Sinashukuru Mungu kwetu sisi kwa kweli janga hilo hamna. Huku limetupitia mbali. Ila nasikia huko mtaa wa juu. Shoga yangu unaona hivi hivi. Upande mmoja unamengenyuka, kabati inaingia kwenye maji, mara kitanda hicho, mara nguo hizo. Yaani mpaka unatamani tu ukaziokoe kwa mikono. Shoga, ni vitu vinaenda hivi hivi na maji. Achana na hilo sasa. Huko juu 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 kati huko. Mawingu yameshuka chini. Shoga yangu unalo hilo? Mawingu yameshuka chini, tunasikia oi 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 nini? Tukimbilie mama, rubega mama. Nini? Oh, mawingu yameshuka chini. Dunia imeshaisha. Nikamwambia mawingu ute ute huo. Ute ute wapi? Mawingu mengine yapo juu cheki yanavyoelea. Sasa toba, tumeisha tukasujudu jamani, tumeisha. Dunia shogangu imeisha sasa hivi. Dunia imeisha dadangu. Oh.
Kwa hiyo hayo mawingu yaloshuka juu ni wingu au tu ni upepo au tu ni yani ni wingu kama wingu kabisa mmelishuhudia limeshuka chini?
Wingu. Tena sio wingu moja. Ni mawingu matatu. Imeshuka chini kwenye majani. Juu katikati linaelea. Utasema hilo nanili ute ute. Mara wasemaga ute ute wa nini? Wa mvua eh? Lakini sio ute ute shogangu. Wingu kabisa linachoteka hivi. Nikasema sasa hapo ndo tunakufa mapema. Kwa design hii tunakufa mapema dadangu. Hali imebadilika saa hizi, maisha yamebadilika. Yaani mwaka huu umeingia mpya, mwaka ambao hatujawahi kuona. Maana matukio ya ajabu ajabu.
Maria Ndimu Mkatashombo, nimesikia tetesi tetesi kwamba wewe bwana bingwa kuchukua wanaume za watu, bingwa kuwatega wanaume za watu, bingwa kuvaa vigodoro. Yaani ukitinga kigodoro tu mwanaume watu achomoi kweli?
Kwa kweli dadangu, kwa hapo kwa kweli huyo alokuambia huyo. Huyo alokuambia kwanza huyo. Labda anachuki na mimi. Kwa sababu mimi sina tabia za kuchukua wanaume za watu. Kama mwanaume ananifuata yeye, mimi nikamfuata inanihusu nini? Hivi mwanaume wako yupo chumbani kwako anani yeye ndo anatoka chumbani kwake anakuja kunifuata mimi. Kwa maana mume wake ndo ana kiranga kuja kunifuata mimi nyumbani kwangu na kuja kunitongoza mimi. Maana ana mke, si ndio? Kama ana mke kwa nini ananifuata mimi? Labda amrizishi mke wake. Ndio maana kanifuata mimi. Na baada ya kusema tu mimi navaa vigodoro. Vigodoro vinauzwa. Kama vinauzwa vivaliwe na nani? Kama sio na sisi. Lazima tuvae, sisi ni wanawake, lazima tuvae, tujiachie, tuonekane tulivyo. Kwa nini nijifiche fiche? Vitu vya uswahilini kama hivyo. Hivyo ndio vitu vya uswahilini.
Vitu vya uswahilini kuvaa vigodoro.
Lazima. Lazima uvae kigodoro unaonekana mtu eh? Hata ukivaa kijora kidogo au kisuruali, mtu anaonekana dada yule kule kajaliwa. Yaani ndio maisha mazuri, uonekane na unapoenda.
Inasemekana wewe ni mkorofi sana mtaa huu, na ndio maana maneno hayaishi kwako, ugomvi hauishi kwako, watu wanakuchukia, si watoto si wakubwa si wadogo. Umewafanya nini? Na mbona una tabia hiyo?
Chuki tu binafsi. Wana chuki tu binafsi dadangu. Kwa sababu mimi nakula. Unajua mimi nakula? Mimi najua kula vizuri shogangu. Mimi najua kuvaa vizuri. Kwa hiyo unajua mtu ukishakula vile, ukishakula namna ile, lazima mtu akuchukie. Lazima mtu afanyeje? Akuchukie. Kwanza unanionaje mimi mzuri? Unaona mimi mbaya? Mimi mzuri. Kwa hiyo kizuri hakipendwi siku zote. Kizuri kinachukiwa. Si mimi dadangu. Kwa mimi hata sijali. Atakayenichukia nichukie, atakayenipenda anipende, wala sijali. Ilmradi Mungu tu mwenyewe yupo. Ananiweka sawa, napata riziki ya kula mkononi, napata ninachotaka, kaburudani ya maisha yangu.
Sasa kula unakula chochote unakipata. Angalia kamera. Kwa hiyo hapa nyumbani kwenu ina maana mnaishiishije yani, mnaishiishije?
Kama unavyoona, pale kwake, hapa kwake, pale kwake, mimi kule kwangu. Na ndio hivyo tunavyoishi. Shogangu hapa atombani chumvi, atombani mafuta, atombani chochote. Kila mtu cha kwake cha kwake. Cha kwangu cha kwangu. Na ndivyo maisha tunayoishi.
Sasa ina maana hata mmoja wenu akipata shida, nani atakayemsaidia mwenzie kama mnaishi kiubaguzi namna hiyo, wakati wote ni nyumba moja, wote mnatoka sehemu moja, kwa nini mnaishi kiubaguzi namna hiyo?
Na kabila ni tofauti. Mimi na kabila tofauti, yule tofauti, yule tofauti. Kwa hiyo na tabia hivyo hivyo. Hatuwezi kuendana. Umeona dadangu? Yaani hatuwezi kuendana tabia.
Kila mtu na kabila lake na tabia yake ni tofauti. Na ndio maana Mungu aliumba nywele. Huyu ana nywele nyingi, huyu ndogo, huyu fupi, yule ndefu. Na ndivyo hivyo hivyo. Kwa mimi hata sishangai, mimi kwangu ni sawa tu. Yaani mimi kwangu ni sawa kabisa, wala sishangai. Ni jambo la kawaida sana kwangu.
Maria, wewe ni msichana, wewe tuseme wewe ni mama. Umezaa na una mtoto, eh? Lakini unavyoishi kwenye like ya watu, kwenye jumuiya ya watu, natakiwa uishi na akili ya mtu inavyoenda. Sasa mnaishi kwa kubaguana, kutengana, eh? Ghafla siombei mabaya, tatizo usiku limekukuta, utamkimbilia nani? Kwani wewe hapo una ndugu jirani?
Hapa sina hata ndugu shoga yangu. Mimi ndio ndugu, mimi ndio jamaa, mimi ndio rafiki. Ndio hivyo maisha yangu yanavyoishi dadangu. Sasa nitafanyaje?
Au ndo tabia yako ile ile ya kuchukua chukua watu wanaume za watu, umbea umbea mwingi, ndio maana watu wanakuchukia.
Ah, hamna dadangu kwa hilo kwa kweli. Hapana. Mimi siko hivyo. Kwanza shoga yangu mimi kwenye vitu vyote ninavyoviogopa ni hivyo. Kwa sababu naogopa kulogwa. Maana shangaa na maana kuna jirani hapo, nyumba ya pili hapo. Kuchukua wanaume za watu, kaingia kwenye sehemu sio. Shoga yangu kachukua mwanaume wa mtu, kalogwa na bleed mwanzo mwisho. Shoga kindoo, mchana tupo kindoo. Aniambie kama mchana kindoo, jioni napo. Si ndoo 20. Haya niambie mwenzangu mimi nataka wapi? Kwa yule akatupa funzo. Kuchukua wanaume za watu mwenzangu kaa, sihataki. Naogopa shoga yangu. Bwana nikaa hivi nikadange dange huko. Naogopa mimi mwanzo saizi.
Haya, kulikoni yaliyokusibu kwenda kumchamba mama wa watu, mtu mzima kama yule? Ni mama yako, ni bibi yako kabisa, lakini wewe mtoto mdogo umemchamba, umemnawa mama watu. Kwa nini?
Na alikuwa na kiranga yule. Yule mwanaume, yule mama alikuwa na kiranga. Maana ni mtu mzima. Mtu mzima kasoro bibi. Alikuwa na kiranga. Tena alikuwa na kiranga kimemzidi. Kwa sababu kila siku mie mwanangu. Kila siku mie mwanangu. Kila siku mie mwanangu. Hivi jamani kweli? Eh? Kama nimekosea kwa nini usiniite ukaniambia bwana mwanangu 1 2 3 4, lakini mama hapana. Kila siku oh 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 oh. Nikitoka tu kidogo mwanangu. Yaani mtoto huyu, mtoto hili. Misingi nakwambia napigwa misingi. He! Yaani siku nikakuta Hamadi. Hiyo misingi. Nikasema mama wewe ananitolea mwanangu akili. Haya mwenzangu vipi? Mwanangu hivyo kunitilia misingi namna hiyo vipi? Oh, toto lako alisikii. Nalituma, nikamwambia hapana. Usiseme nalituma. Nalituma lizigo hili. Lizigo. Kutwa nzima kuanzia asubuhi unalituma tu ili toto hili. Bado aletia misingi. Nikamwambia mama samahani. Mama samahani, mama mtoto nimemzaa sijamshusha mie. Umeelewa? Nimemzaa mtoto sijamshusha. Samahani mama nakuheshimu. Oh, siku hizi hauna adabu. Maneno kibao. Nikasema sasa wewe mama naona siku hizi unanizoea. Maana mama kwa kuomba chumvi, kwa kuomba mafuta yule mama. Kila kitu mama naomba. Kila kitu mama naomba. Vote ndivyo nampa, lakini bado mwanangu misingi anamtia. Nikasema mama unanizoea eh. Siku hiyo chambe, chambe kabaki gaa. Kabaki anaanza kulia, oi, oi. Anapiga vikele watu waanze kujaa pale di. Watu gi wamejaa. Vipi vipi? Nikamwambia ka nivyoona vile watu wamejaa nikasema hii kesi nyingine mie ndani churubwi. Vipi?
Kaogopa msala.
Oh, msala wewe mzee mzima kama wewe kwenda kulia watu wakajaa zangu mchezo. Nikasema hili shida hii. Nikajikimbilia zangu ndani chomwa kimya na mwanangu ngii nikamwambia funga domo. Hata ukisikia hodi hamna kutoka kimya. Kai pale mama piga vikele huko nje kama mweo. Oi oi oi. Vipi mama, vipi mama? Oh, mama no, ananisema mimi, ananichamba, alitaka kunipiga na mwanae ananipiga. Ka! Mama watu sio wakuja kugonga mlangoni kwangu. Gonge gonge kokolo kokolo kokolo. Kimya kabisa, kimya. Kimya. Gonga, gonga, gonga. Waona kimya, wakaondoka. Kuondoka, hajaondoka yupo humo ndani. Anang'ang'ania kwa mama anang'ang'ania. Yuko humo ndani gongeni. Ah, yupo bwana kashatoka kupitia mlango wa nyuma huyu. Huyu hawezi kukaa ndani kashafanya kosa, hawezi kukaa ndani huyu. Mie jioni natoka Hamadi. Nikasema ka, kwani nikaenda na joto lote la Dar es Salaam hili? Toke zangu nje mimi. Kutoka nje mama ngii. Ngii ngii nakutana naye Hamadi huyu. Ananitolea macho. Nikasema leo ukisikia kulogwa hapa ndio hapa hapa napigwa kivumbi hapa. Nikasema sibinjikaze, hata siogopi. Kapita mimi napita. Shoga nilikuwa naogopa jeshi nanitoka sema hapo kwa macho haya yanatolewa nitapigwa kivumbi hapa hapa. Nikasema hata siogopi, sibidi nipite. Napita tu naye kapita.
Kwenye kupita pale tukapishana ngingi. Baada umeona? Yeye siku hizi unadharau sana. Na leo utaenda paka kwa mwenyekiti. Nikamwambia haina shida mama, wala usijali wala nini. Kwa mwenyekiti mimi nikajua polisi. Kwa mwenyekiti tunaenda. Umeona? Jioni ilipofika ngingi mwenyekiti na barua yake. Unatakiwa uje. Tuna maongezi. Maongezi tena mimi nikajua masiara kumbe kweli. Hey, nikamwambia mama kwani tusimalize tu? Haiwezekani, twende tu kwa mwenyekiti tukaongee. Ishara haina shida. Mie huu mpaka kwa mwenyekiti. Kwenda kwa mwenyekiti pale tukakaa tukaongea, nikaelezea mimi ya kwangu. Naye akaelezea kwake. Akaonekana bi mkubwa yule kweli ana nini? Ana makosa. Akamwambia bi mkubwa wewe ndio una makosa. Huyu mdogo wewe mkubwa. Alafu kumbuka nakusaidia vitu vingi, kwa nini unamfanyia hivi mwenzio? Kwa nini unafanyia hivi? Vitu vingine vya kurekebisha, kama kakosea huyu kama mwanao unamrekebisha. Akasema sawa haina shida. Ila asinisemege mimi mbele za watoto. Ananitia aibu. Unajua Waluguru. Nikasema afadhali limeisha. Mara pale nilikuwa sema jamba jamba hii ya leo. Mama ananitia mkosi kunipeleka kwa mwenyekiti mimi asubuhi asubuhi. Kweli? Hivyo toka haina shida. Mama yule kumbe akili hana.
Ila Maria naye umezidi udugu wangu, umezidi mdomo, umezidi mdomo, unachamba paka watu wasiochambika. Wapa mdao umesema kwamba huna ndugu. Litakalo kukuta kubwa zaidi ya hapo ndugu yangu. Unatafuta nini tena hapo?
Shogangu. Nilivyozaliwa nilizaliwa peke yangu. Nilizaliwa peke yangu, sikuzaliwa hatukuzaliwa wawili. Kama nilizaliwa peke yangu, sina maana nije nihangaike peke yangu. Si ndio? Lazima nihangaike peke yangu ili ninavyohangaika peke yangu mimi niweze kufanyaje? Kujisaidia mwenyewe. Najifunza kutokana na nini? Na makosa. Umeona? Kwa hiyo wala sitojali. Nahangaika mwenyewe, natabika mwenyewe ili nihangaike mwenyewe kwenye maisha yangu. Ni hivyo.
Maria ndimu mkata shombo. Kuna kipindi ulipendeza, ulinawili, ulikuwa mzuri, yani wanakuita twiga. Sasa hivi mbona umekuwa hivyo ndugu yangu? Umefuba, umefulia. Kwa ajili ya huo mdomo au kwa ajili ya kazi au kwa ajili ya madanga siku hizi umekosa?
Shogangu sio madanga. Shogangu sasa hivi hata madanga yenyewe hela hawana. Hata hiyo hela hawana sasa hivi. Kwa hiyo sio kwamba shida eti, shida sio kwamba eti ni madanga. Shida pesa hamna sasa hizi. Hata madanga wenyewe hela hawana. Kwa ndio maana nakuta mtihani kama huu, kaona kajuani mimi napika zangu vitumbua, napika zangu miogo ndio nipate hela ya kununua rosheni shogangu, ya kununua kijora kama hivi. Ndio maisha yanakoendekea saa hizi. Sina bwana, sina danga.
Unataka kusema paka sasa hivi hapo ulipo shogangu una danga wala una bwana wa mtu kabisa? Yaani usinifiche ndugu yangu. Mimi na wewe udugu, mimi na wewe damu damu, na paka nimetoka huko nimefunga safari nimekufuata wewe, ujue tukoje. Mniambie shogangu usinifiche.
Shogangu, huwezi amini. Sina bwana, sina danga. Unavyoniona hapa. Yaani sina danga wala sina bwana. Ila kama kuna kibwana la kipo njiani njiani hivi nakionaona kinakuja kuja taratibu. Ila mimi hata sikileti haraka. Taratibu na mimi nataka nikivutie. Nataka nimuone yeye anakujaje na mimi niendaje. Sasa kukurupuka, mpaka sasa ukikurupuka tu. Oh, utapocha bei rahisi. Kwa utakuwa uende taratibu, inayo udange taratibu.
Maana nimeshakuzoea kukuona na kope, sura imekuwa tuka, mdomo kama umechinja mbuzi. Leo hii nakuona shoga yangu. Kweli mwaka huu umeuanza vingine.
Shogangu naye mbea wewe nawe. Hey, kwa unanichunguza mdoto unanichunguza mimi hapa usoni. Jamani, hey. Tabu hii. Shogangu nao umezidi.
Sio umbea shoga yangu, mimi nakwambia ukweli tu. Nilikuzoea mama mikope hiyo kafagio. Mdomo kama umechinja mbuzi. Kisura kwa tu. Ndio maana nikakwambia sasa hivi mimi. Ndio nilivyokuona nimekushangaa kwanza. Kasema huyu kweli ndio huyo mkata shombo au ndio nani? Hatimaye nikakujua ndio wewe shoga yangu. Kuna janga gani limekukuta? Maana sijakuzoea kukuona hivi.
Halo jamani. Shogangu. Yaani ndio ujue sasa hivi hali ngumu. Unajua hali ngumu. Kwanza unajua huu mwezi gani? Januari. Mtoto anataka peni, mara penseli, mara hela ya shule, mara daftari. Haya, hiyo hela utachukua yeye ukaenda kuweka kope shogangu. Mama utaonekana huna akili, mama unaenda kuweka kope Mtoto anataka daftari. Daftari hana, wewe mzangu umeenda kuweka shedo mdomoni. Shoga yangu, mwezi huu hapo kwanza inabidi nitulie. Ila mwezi unaofuata, miezi inayokuja hiyo. Utaenjoy mbona? Utaenjoy shoga yangu. Mbona mambo yapo shoga yangu. Yapo, sasa hivi kwanza nasomesha. Sasa hivi na hali ngumu. Shoga yangu sasa hivi na hali ngumu sio poa. Hapa nipo naona familia imeongezeka. Ninavyokuambia da nikutonye. Familia yangu imeongezeka mwezi wa hivi juzi. Kwa hapa nipo na mtihani mkubwa ambao hata siwezi kumeza na umalizaji. Unavyoniona hapa shoga yangu. Hapa nakonda ndani kwa ndani, sikondi nje, nakonda ndani kwa ndani. Nyama za ndani ndio zinakonda, za nje haka zinakaa vile vile, za ndani ndio zinakonda shoga yangu.
Jamani, hayo ndio maneno ya Maria Ndimu Mkata Shombo. Anakuambia Januari ni ngumu, Januari ina mambo mengi. Usimuone kakonda hivyo, anakonda ndani kwa ndani, mwili wake wa nje unabaki hivyo hivyo. Familia imeongezeka, hali yake ni ngumu. Ila ndo mdomo aachi. Kuchamba mtu aachi. Mtu akimuingia naye amemuingia, muogopi mkubwa wala mtoto. Ndugu mtazamaji wetu wa Nexus TV, na hiki ndio kipindi chetu cha udambudambu wa mtaa. Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hichi hadi mwisho wa kipindi hichi. Usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na TikTok. Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya Nexus TV Tanzania, utakuwa umetisha kinyama. Nexus TV, mambo ni moto. Asanteni, tutaonana siku nyingine.